Na tumetoka si kwa bahati mbaya, ila kiongozi mwenyekiti Profesa Lipumba wakati huo aliamua kufukuza uongozi wote, sekretarieti yote ya upande wa Zanzibar aliifukuza kazi. Baada ya kufukuza sekretarieti hiyo, ukaja uamuzi watu waondoke waende chama chingine chochote hicho cha siasa. Mimi nilikuwa na karibu nao wenzangu, kwa sababu kila mara kinachoendelea alikuwa Maalim Seif anakuja hapa kwangu kunishauri au kuelekeza au kuniambia mambo yanayotokea. Alikuja hapa akaniambia, akanitaka ni ushauri tuingie chama gani unafikiri wewe. Mimi nikamwambia asiingie vyama vikubwa, aingie vyama vyovyote vidogo atachokiamini na atazungumza na wenzake, tujiunge na chama hicho. Basi akaniambia basi tunaona kujiunga na chama cha ATC. Nikamwambia inshallah, hiki chama ni kidogo, tunaweza kukisupport. Kimetengenezwa chama hicho tayari, wameingia kwenye uongozi. Maalim huyo huyo namtaja, Maalim Seif Sharif Hamad, alikuja hapa kwangu waliporudi Dar es Salaam tu, alikuja na Mheshimiwa Zitto kuja kunitambulisha kwake ili mimi nimjue na yeye anijue. Na kuanzia siku hiyo nikakabidhiwa kadi ya ATC. Kwa bahati nimeishi nayo vizuri. Mimi nitamka wazi, viongozi wa makao makuu Mvuga akiwemo Juma Duni Haji hakupata kuja kunitembelea. Na mimi nikiwa mgonjwa kwa muda wa miaka 6 nimekaa hapa, hakuja. Alikuja siku moja baada ya kumuita, nilimuita mimi, akaja kumuomba wamsaidie Othmani kumteremsha kwa watu. Othmani makamu wa kwanza wa rais, asaidie wamteremshe kwa watu kwa sababu yeye ni mgeni katika shughuli zetu za kisiasa. Ni siku hiyo basi akaondoka, hajaja tena, wala sijui kinachoendelea. Kwa bahati au halafu naambiwa kwamba mbona makamu wa kwanza anakuja kwako. Sawa, makamu wa kwanza kaja kwangu siku moja, siku mbili, tumefunga ahadi kabisa ataendelea kuja. Na ilikuwa ndio utamaduni wangu mimi ndio zoeana na Maalim Seif kwamba Maalim Seif alipokuwa makamu wa kwanza, pamoja na kazi zake nyingi alizokuwa nazo, lakini alikuwa anajipanga kuja kwangu kila mara kuja kuniona. Na Mheshimiwa Othmani kwa siku za mwanzo naye kajitahidi kaja, lakini baadaye alipokuwa kishaanza kazi, sijui hao wenzake wa kwenye chama hiki walimtengenezaje mpaka akawa na yeye anakuja kwa tabu kuja kuniona. Basi mimi nikaona ndo utamaduni wa chama hiki, ndio utamaduni wa chama chetu.
Ulivyojengeka. Na huu si utamaduni wa chama hii tu, vyama vingi vya siasa watu wakishaugua hawaonekani tena umuhimu wa kuwa karibu na jamii, jambo ambalo Maalim Seif alikuwa anapiga vita sana. Maalim Seif tulipokuwa naye katika siasa alikuwa anatembelea mpaka wagonjwa wa CCM, na wengine alikuwa anatamka wazi, sina haja ya kuwataja mmoja mmoja, washafika mbele ya haki, kwamba wao viongozi wa upande wa kwao pia alikuwa hawajawafikia, yeye ni mtu wa mwanzo kwenda kuwaangalia. Sasa utamaduni wake huo nilifikiri utatulea na sisi kwa upande wetu, kama yule ndo mwasisi wetu wa chama, tutaendelea nao, lakini nasikia naona hakuna swala hilo au halikuendelezwa. Sizungumzi juu juu, nazungumza mambo nayajua na ndio yaona. Mimi ni miongoni mwa waasisi wa chama cha CUF, na kila mtu katika kisiwa hiki cha Unguja na Pemba anajua hilo. Namna tulivyoanza siasa, namna nilivyosamehe na madaraka yangu makubwa kwenye serikali, nikajishughulisha kuingia kwenye upande wa upinzani. Wakati huo wenzangu wa upinzani waliniitikia wakakubali kwa maana mimi miongoni mwao, lakini sasa hivi si miongoni mwao tena katika maana ya kunishauri au kwa karibu nao au kuja kunitizama lao hali yangu. Nimepigiwa simu na viongozi wa ACT wanaambia, mzee, tumeona umesema kwamba viongozi hawajaja kwako kukuona, mbona makamu wa chama kaja kukuona, mbona katibu mkuu kaja kukuona? Mimi wasipende kuwa usemi wa upande mmoja uwe ndio usemi wa kukubalika kwa watu. Kaja katibu mkuu mbele yangu, kaja makamu mwenyekiti mbele yangu wiki moja kabla ya uchaguzi huu uliopita juzi, na wote tulichozungumza kikubwa kuhusu swala la uchaguzi unaokuja, na nikasema mbele yao, uchaguzi unakuja, alhamdulillah, nakubali na kuombeni na waomba wao, na muomba mmoja mmoja, kila siku kaja, kila mmoja kaja na siku yake, kwamba nilivyozoea kuona chaguzi kule nilikotokea CUF, uchaguzi unakuwa wa wazi, wa haki na huru kwa watu wote. Kila mmoja anaona, anapata fursa, anajieleza, anaulizwa na anaondoka kakubali yeye mwenyewe, na wale wanaofikiri wama wanamfuata yeye nao wamekubali. Nikawaambia kama ikiwa mtafanya uchaguzi kama huo ndio upata nikaushuhudia, Wazanzibari hawana matatizo na kuhakikishieni uchaguzi huo utakuwa salama na amani. Mkifanya kinyume na uchaguzi huo, baadhi au Wazanzibari wakaja na malalamiko Zanzibar kwamba hawakutendewa haki katika uchaguzi, mtakuwa na kazi ya ziada ya kufanya. Wazanzibari ni waelewa mambo ya siasa siku nyingi, Na bahati mbaya wamekuwa wamenyanyaswa kwa siasa siku nyingi katika maisha yao. Mtu mwingine yoyote akija kuonyesha ishara ya unyanyasaji katika siasa, huyu hana nafasi kwa upande wa Zanzibar. Kwa hivyo hili ndio jambo nililolisisitiza kwa viongozi wawili hao waliokuja mbele yangu, tukakubaliana, tukapeana mikono kwamba wanakwenda kusimamia uchaguzi wa haki. Mimi kwenye uchaguzi huo sikuwepo, wala siujui, wala sikushiriki, ila nikaanza kusikia huko huko Dar es Salaam aliko kwamba watu wanalalamika hakutendewa haki. Ni watu wa kawaida tu, wafuasi tu wengine, wamenyimwa kura, wana kura za kupiga, wana haki ya kupiga kura, wamepigishwa kura, akishapiga kura aondoke ndani ya ukumbi tu. Na katika utamaduni wa CUF, anayepiga kura haondoke, anarudi kwenye kiti chake, kwa sababu kura inapigwa mara moja, wanapita wanaokusanya kura pale ulipo, basi yanakusanywa masanduku ya kura, inakuhesabiwa kura na kujua matokeo. Sasa kupiga kura, uchaguzi unapiga alafu unaambiwa utoke nje, sikuwepo, lakini hilo ni miongoni mwa hayo niliyoyasemea kwamba mkifanya hivyo mtajenga wasiwasi kwa watu, mtakuwa hamkufuata utaratibu ule wa kuona watu wajisikie huru. Sasa swala kwamba sijui maneno hivi labda kanunuliwa, maneno ya kipuuzi yanasemwa, sijui nani anasema, lakini mimi sijanunuliwa toka nilipokuwa kazini katika nafasi kubwa za dunia za maisha. Sijanunuliwa katika chama cha CUF, nilikamata nafasi kubwa ya uongozi wa makamu mwenyekiti. Hakuna anayeweza kuthubutu kusema nilinunuliwa au alinunua. Sasa ni maneno haya ni ya upotoshaji, kutaka kuwapotosha watu, kuwaondoa katika ukweli, kuwatia kizani. Natamka rasmi kwamba hakuna aliyepata akanunua au aliyethubutu kuniambia kwamba nataka kununua. Hakuna mtu aina hiyo. Naomba Wazanzibari wote wasidanganywe na kauli hizo. Kama yupo huyo aliyesema kanunua mie au ataka kununua mie, alete ushahidi mbele yenu na Wazanzibari muamini kama huu ni ukweli au sivyo. Vinginevyo niamini mie mwenyewe, siwezi kuonekana kutiwa uchafu leo. Nishakuwa mtu mzima, baada ya kuchafuliwa ningechafuliwa huko nilikotokea. Sasa hivi naishi sina tamaa, nasubiri tu Mwenyezi Mungu ataponifikisha salama, nife bila ya aibu, bila ya aibu mbele ya watu na bila ya aibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu wa Zanzibar nyote popote mlipo, nimeshajieleza nilivyojieleza, na naomba muniamini, na katika kuniamini kwenu mkubali mimi ni mwanasiasa, Na sisemi kwamba natoka ACT kwamba ndo ATC kwamba ndo tena siingii siasa. Mimi ni siasa, ni damu yangu na damu ni siasa. Kwa hivyo kama mwelekeo wowote utaelekezwa mwingine uliokuwa si chama cha ACT.